Haya makampuni ya binafsi ni pamoja na kampuni inayomiliki Billcanas. Wenyewe wanasema hapa kama vile mmeingiza siasa, kwa sababu ni wao wanahusika na siasa, basi kiasi cha kama wanaona wanaonewa kwa sababu ya kuingiza hali ambayo haistahili iwe hivyo.
Unajua niseme moja, sijui niliweke vipi, lakini ni vizuri, ndio maana wenzetu huwa wanatofautisha siasa na biashara. Hawasemi usifanye, lakini kwa sababu utafanyiwa mambo mengine utakimbilia kwenye siasa. Lakini niseme hivi, Bwana Tido Mhando, mwaka 2013, nafikiri kwa 2013, 2013, mwezi Agosti au Septemba, tulitoa jumuiya ya wazazi ya CCM kwenye jengo letu na tulilifunga. Baadaye wakaja wakalipa kodi. Hukuona jumuiya ya wazazi wakienda kulalamika? Hiyo ni jumuiya ya chama. Sasa wewe tumekugusa, mimi nimekugusa wewe kama mpangaji. Kwa hiyo yule mimi nimedili naye kama mpangaji. Haya mambo mengine yanayoendelea, purukushani za siasa, mwanasiasa lazima awe kwenye siasa muda wote na aingiliane.
Lakini anasema amelipa, isipokuwa kwamba kuna mambo mengine ambayo yanaingizwa. Wanaeleza kwamba wao wana uhakika hawadaiwi. Hiki kinachotendeka ni kwa sababu ya hali halisi ya kisiasa iliyopo hivi sasa nchini na ni mkondo huo.
Nikusaidie Bwana Tido na niwahakikishie watazamaji, National Housing ninayoisimamia mimi haijawahi sukumwa na mkono wa siasa. Na tungekuwa tulisukumwa na mkono wa siasa, tusingeyafanya haya tuliyoyafanya ndani ya muda mfupi, ambayo almost tuko 70% ya kile ambacho shirika lilikifanya katika miaka yake 50 ya maisha yake. Nimesema taasisi za serikali zimeshawahi gusa uchungu wetu. Nimesema hata chama tawala idara yake makao makuu tumewahi itoa mpaka walipoamua sasa kwamba wanalipa kodi zake vizuri, na Bwana Bulembo anatulipa kodi zake vizuri, na siku asipolipa atakwenda. Nasema hata waziri wangu leo Mheshimiwa Lukuvi angekuwa ni mpangaji wa National Housing hakulipa, lazima niende nirecover ile kodi, vinginevyo ana haki yote ya kunitumbua. Na wewe zimadi ni Mtanzania na ni mpangaji wa National Housing, tutakufata ulipe, utimize majukumu yako. Niwahakikishie kabisa haina siasa kabisa, wala mimi sio mwanasiasa. Siku ningeamua kuingia kwenye siasa, siingii kwenye siasa ya kujificha ficha, nitakwenda mbele kabisa. Na nafikiri kwa umri wangu, kwa yale niliyoyafanya ndani ya serikali na nje ya serikali, kwa muda niliyojifunza uongozi, nimekuwa mtendaji mkuu sasa mwaka wangu wa 12, nusu ya muda serikalini, nusu ya muda private sector. Kama nasema nakwenda kwenye siasa, nakwenda straight na nitakubarika. Lakini kwa sababu najua hiyo, ndio maana napokuwa hapa I do proper the job, na tumefanya proper the job. Kwa hiyo haina link yote, hamna cha ukuta wala nini, and we are not interested.